وآناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا، وعاف به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمك علينا، شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. صدق الله العظيم. Tuko kwenye aya ya 219, ndio
17, 18.
19, ha? 18. Haya. Mwenyezi Mungu hapa atueleza kwamba Mtume aulizwa sasa, yasalunaka anil khamri wal maisir. Mtume amekuja Madina, kuna cosmopolitan, Mayahudi wako pale, wanafiki wako pale, Waislamu wako pale, na ilikuwa ni society ya kunywa tembo, watu wote wa tembo. Sasa aulizwa Mtume na Mayahudi, na Mayahudi wawafunzia wale walosilimu, kwa sababu kwao pia lili tembo ni haramu, lakini wameshindwa. Kama swala wao huswali, lakini wameshindwa, hawawezi. Hebu tumuulizeni Mtume, vipi habari ya tembo? Mtume akajibu kwa maneno matatu: yasalunaka anil khamri wal maisir, na kamari. Qul, waambie Muhammad, fihima ithmun kabiru, ni ithm, ni dhambi kubwa sana. Wa manafi'un linnasi, lina manufaa kwa watu pia. Wa ithmuhuma, na ubaya wake, akbar, ni mkubwa zaidi, min naf'ihima, kuliko ile manufaa yake. Sasa tukome hapo. Angalia ijazi ya Qur'ani. Mtume aulizwa masala ya tembo, awaambia ni ithmun kabirun. Sasa Mtume ashasema lile ithmun kabirun, wataka kumtia kwenye mtego, aseme atakalosema hataweza kusubstantiate. Ni dhambi kubwa. What are you doing about it? Hajui kwamba Mtume atawaeleza watu uovu wake kile kitu, kisha atakuambia watu wawate in stages na wakawata. Leo kutoka wakati huu mpaka leo, na elimu imekwenda juu sana, huja ikakwambia haswa, wakakuzanyia sigara, kisha akwambia warning. Wewe wamzanyia mtu kitu kisha wampa warning, atahdhiru rasmi. Ikiwa hutaki atumie kiovu, hakika wakiamini kwamba ni nino, mziwilie. Sikwambii tembo, sigara hawezi kuiziwia ulimwengu wa sasa. Sasa Mwenyezi Mungu hapa asema yasalunaka anil khamri. Nini khamri? Khamri ni kitu chenye kufinika akili, ikawa wewe hutambui lile tembo, maana yake lafinika akili. Khimar kama ile ya kujifinika, saitwa khimar ile, manake wajifinika uso uso, na tembo walafinika akili, ndio likaitwa khamr. Kullu muskirin ni khamr, kila kinacholeza ni khamri, kwa wingi wake na kwa uchache wake. Walmaisir, na kamari, fihima ithmun kabir, ni ithmu kubwa sana. Wa manafiun linnasi, ithmun kabirun kwa afya yake. Ukinywa tembo utamalizika maini yako, utamalizika figo zako, utamalizika akili yako, na muhimu ni ile liver. Na liver ndio kiungo muhimu sana kwa binadamu. Bila ya liver ndio store ya binadamu. Chakula chote, hizo protini nini nini ziko kwenye liver. Basi ukinywa tembo wamaliza liver lako. Ithmun kabirun. Kisha yamaliza mujtama, baada ya kuwa yamaliza afya, yamaliza mujtama. Huwa watu, mtu hayuko responsible na wake zake, hata yale mambo hayawezi, Haangalii watoto, haangalii hiki, ujimaliza wewe physically, kisha emotionally, kisha kiakili, utakuwa ni kuteta tu. Mutangia marafiki, mkitoka mtakatia na mashati. Manufaa yake ni akbar, ndo akasema kuna kabir na akbar, mubalagha, manake ni juu sana, ndo ummul maasi, ndo ikawa uharamu wake ni mkubwa sana. Si haramu tembo, si mwenye kunwa tu, na mwenye kuuza pia namna moja, na mwenye kutukua pia namna moja, na mwenye kukama pia, kukamua lile tembo pia. Karibu watu 10 kuna uharamu wake. Kisha kuna manufaa. Uislamu lazima uwe, hapa walikuwa wao hawajajua manufaa yako, manufaa wameyajua juzi na jana. Kuna hizi antiseptic, dawa za chooni zile ni alcohol zile. Kuna dawa ambayo kwamba ukitia ile alcohol kuna nau karibu 15 na zote tofauti, na kuna nau ya alcohol ukimpa mgonjwa papo poa wewe, kama ana mafua, ana kikohozi, ana nini, manafiun linnasi. Kisha watu wauza tembo wapata faida, biashara kubwa. Wale wanauza tembo wapata biashara kubwa sana, lakini angalia fasadi yake. Uislamu huangalia uzuri wake, maslaha yake na ubaya wake kile kitu. Kullu muskirin mufattirin haramu. Ikiwa kitu ni mufattir, utaangalia, je, si tembo tu, jambo lolote utaliangalia. Mongokaa faida yake nini, kisha uzipange na zile hasara yake. Ikiwa hasara ni nyingi kuliko ile faida, ile faida huwekwa kando, ni haramu. Kitu uangaliwa ile hasara na faida. Kwa hivyo ukiangalia hasara ni kikubwa, basi kile kitu hakifai, ndio kipimo. Wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, na ubaya wake ni mkubwa zaidi kuliko manufaa yake. Na hii iwe ni katika zipimo za kila kitu, angalia manufaa yake na hasara yake. Ikiwa hasara ni kubwa, basi kiate kile kitu hakifai, ni haramu.
Sasa hapa ukwambia lakini watu wengine wakwambia bwana, haikutoa solution, imesema tu kul fihima ithmun kabirun wa manafiun linnasi. Iko wapi uharamu wake? Mungu hajasema tusinywe tembo bwana, antuata sisi tuangalie tu. Mimi nanywa kidogo tu nipate nguvu za nipate stimu kidogo, kwa sababu nataka kwenda na deti. Mimi nataka kupiga kipegi kimoja nikafanya yale mambo yangu. Eh? Kitu kikiwa hakifai kwa wingi na kwa kidogo pia hakifai. Lakini na Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida amesema innamal khamru, innama, hakika si lingine. Imekuja kwa adatu hasrin. Adatu hasrin Kiarabu ni ile innama. Ukiona mahali kuna innama, maana yake tafsiri yake ni hilo, si lingine. Innamal khamru, hakika ya tembo si lingine. Walmaisiru, na maisir, walazlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, fajtanibuhu. Ijtanibuhu ni zaidi ya kuambia usi.